Hallelujah.
King Jesus Worship Center presents Bishop Charles Mwanda in a sermon entitled
The Lord is your shield and your stronghold.
Neema ya Mungu itatenda mambo yake. Wapendwa, tumpende Mungu. Mungu haendi na degree, haendi na makaratasi yako vile ulisoma. Mungu hajali na umri wako na umbo wako. Mungu anajali na uaminifu wake kwako, na yeye anatenda mambo ambayo maadui zako wanashangaa. Elewana vizuri. Mimi nakutia tu moyo ya kwamba wakati unafika wako wewe kuaibisha wale waliokuona kama si kitu. Mungu hupenda kabisa mtu asukumwe chini on the ground. Sasa anapomuinua anaibisha wenye nguvu. Sasa usijali mahali ambapo uko sahihi, usilie kwa sababu uko chini. Wewe mwamini Mungu na Mungu atende yale yaliyo makuu katika maisha yako. Na kweli Mungu anafanya miujiza. Ndio nakwambia huu mwaka mlimalizeo mwaka wa kushukuru. Usiseme kitu gani kilitendeka. Usijaribu kabisa kuuliza Mungu maswali. Usijaribu. Watu kama sisi kuuliza Mungu maswali tunakufa. Usijaribu kuuliza Mungu maswali. Chenye unafanya ni kushukuru Mungu. Vile msema the theme of this year ni kushukuru Mungu. Let it be to thank God. No matter what you are going through, just thank God. And thanking God will raise your standard against your enemy. And God is going to open new doors for you. Ama namna gani? Najua umeset the vision of this year. Umesema this year, by the end of this year, I want to do 1, 2, 3. Maana nisaidie. Umesema I want to do 1, 2, 3 by the end of this year. Let nothing take you away from your vision. Kitu chochote kisikutoe katika maono yako. Ukitaka Mungu akubariki, wacha tu kuimba, wacha tu kuhubiri, wacha tu kuomba. I want you to listen to this. Hii vijana hawasikii sometimes when you are speaking the vision in their lives. Are you getting that? Bwana Yesu asifiwe. God created man
Mungu alimuumba mwanadamu
that we may see beyond our common eyes.
ili tukaweze kuona zaidi ya macho yetu.
So this year,
Kwa hivyo mwaka huu,
tell God this year, there must be change in my life.
mwambie Mungu mwaka huu lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yangu.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Be serious.
Maanisha, mwambie Mungu
Tell God there must be a change in my life this year.
ni lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yangu mwaka huu.
Everything around me must obey me.
Kila kitu ambacho kiko karibu na mimi ni lazima kiniheshimu.
May I have authority to command everything around me.
Wacha tu niwe na mamlaka ya kuweza kuamrisha kila kitu ambacho kiko karibu na mimi.
God is looking for a man, for a woman of authority.
Mungu anamtafuta mwanamume au mwanamke aliye na mamlaka.
Every blessing is within your reach.
Kila baraka iko karibu uwezo wako.
Tell God this year, things must change.
Mwambie Mungu mwaka huu mambo lazima yabadilike.
My enemies must obey me.
Maadui wangu ni lazima waniheshimu.
Those who thought that I cannot go up, they must see change in my life.
Wale ambao walifikiria kwamba mimi sitainuka ni lazima waone mabadiliko.
The Bible says in Psalm chapter 139,
Biblia inasema katika Zaburi 139
who can read for us from verse 12?
kuanzia mlango wa 12.
Psalms 139 from verse 12.
Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Usiku huangaza kama mchana.
Even the darkness will not be dark to you.
Even the darkness will not be dark to you.
The night will shine like the day.
The night will shine like the day.
For darkness is as light to you.
The darkness is as light to you. When people cry, when people see the night, you need to see light.
Darkness and light are equal to the person who believes in God.
Kisa na mwanga ni sawa kwa watu ambao wanamwamini Mungu.
When people are crying, when people are seeing darkness,
Wakati watu wanalia, wakati watu wanaona kisa,
when people are crawling in darkness,
wakati watu wanatembea ama wanatambaa katika giza, mchungaji unaona mwangaza.
Pastor, you see light. God walks with you in the darkness,
Mungu anatembea na wewe katika giza
and He shines before you in darkness.
na anakuangazia katika giza ulimwengu.
That's why the Bible says, darkness to you is light.
Hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba giza kwako ni mwangaza.
You are a different person with the world.
Wewe ni mtu tofauti na ulimwengu.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
God put you in the world.
Mungu alikuweka katika ulimwengu,
He gives you the body of the world.
akakupatia mwili wa ulimwengu,
But you are not in the world.
lakini hauko katika ulimwengu, lakini mwili uko katika ulimwengu.
But your body is in the world. So you command the world because you have the Spirit of God in you.
Kwa hivyo wewe unaamrisha ulimwengu kwa sababu na Roho wa Bwana ndani mwako,
And the Spirit of God is authority and have dominion over everything.
na Roho wa Bwana ni mamlaka, inamiliki kila kitu.
That's why when you are walking on the world,
Hiyo ndio maana unapotembea katika ulimwengu,
your body is physical in the world,
mwili wako unaonekana katika ulimwengu,
but your spirit inside you is not controlled by the world, but it communicates with the spiritual world of God.
lakini roho ndani mwako haidhibitiwi na ulimwengu, lakini inawasiliana na ulimwengu wa kiroho wa Mungu.
So it gets a command from the heavens.
Lakini kwa hivyo inapata amri kutoka kwa mbingu,
It does not get a command from the world.
haipati amri kutoka kwa ulimwengu.
So your authority is not from the world.
Kwa hivyo mamlaka yako sio ya ulimwengu,
Your authority comes from above.
mamlaka yako inatoka juu.
Although you are in the physical body, but your power and authority is not of the world.
Ijapokuwa uko katika mwili, lakini nguvu na mamlaka sio ya ulimwengu.
When people are crying of cancer, when people are crying of COVID-19, you don't care because you are not part of that.
Wakati watu wanalia kuhusu kansa, watu wanapolia kuhusiana corona, wewe haujali, kwa sababu wewe sio sehemu ya mahali pale.
You are part of the heaven.
Wewe ni sehemu ya mbingu.
If your body is affected, you don't care about that because you don't belong there in the world.
Wakati mwili wako umeathirika, wewe haujali kuhusiana na hiyo, kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu.
You are controlled by the heavens.
Wewe unadhibitiwa na mbingu.
My friend, if you realize that,
Rafiki yangu, unapotambua hiyo, mwaka huu
this year, God is going to do wonders in your life.
Mungu ataenda kutenda maajabu katika maisha yako.
You are going to do things that people will wonder.
Utatenda mambo ambayo watu watashangaa.
God does not look at your education.
Mungu haangalii elimu yako.
God does not look at your age.
Mungu haangalii umri wako.
God looks at the time of blessings.
Mungu anaangalia wakati wa baraka.
When the time is come, the blessings come upon you.
Wakati wake unapofika, baraka zake zinakukujia
And you shake everything around you.
na unatingiza kila kitu karibu na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, when God shakes,
Wacha nikwambie, wakati Mungu anatingiza, wakati Mungu anaongea,
when God speaks, everything stands still.
kila kitu kinatulia.
When God speaks, everything, nature
Wakati Mungu ananena, kila kitu, hali ya asili inabaki kuwa imesimama.
stands still. A time is coming, and it's this year, when God is going to speak about your life.
Wakati unakuja, na ni mwaka huu, wakati Mungu ataenda kunena kuhusu maisha yako.
And let me tell you, when God speaks, Pastor,
Na wacha nikwambie, wakati Mungu ananena, mchungaji,
every money, every bank, every car, every land will hear it and will obey.
kila pesa, kila banki, kila gari, kila ardhi itaisikia na itatii.
Yes. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you ready for the blessing this year?
Je, uko tayari kwa ajili ya baraka mwaka huu?
Let me see your hand.
Wacha nione mkono wako.
Say, God.
Sema Mungu.
Say, God, I will not remain the same.
Sema Mungu. I will not remain the same.
This year, you must decide
Mwaka huu ni lazima uamue.
and tell God,
Na umwambie Mungu,
I am going to move towards my vision.
nitaenda kusonga kuelekea katika hatima yangu.
I have to reach my destiny.
Ni lazima nifikie hatima yangu.
Nobody is going to stop,
Hakuna yeyote atakayezuia,
but only my mind, my thoughts.
lakini ni mawazo tu yangu.
You can control everything else,
Unaweza kudhibiti kitu Kingine chochote.
But if you cannot control your thoughts,
Lakini kama hauwezi kudhibiti mawazo yako, mawazo yako yatakudhibiti ama kuongoza.
your thoughts will control you. But if you are able to control your thoughts,
Lakini iwapo una uwezo wa kudhibiti ama kuongoza mawazo yako, hivyo hivyo utakuwa na uwezo wa kudhibiti ulimwengu ulio karibu na wewe.
then you will be able to control the world around. This year, you must be able to control the world.
Mwaka huu ni lazima ukuwe tayari kuweza kudhibiti ulimwengu.
Can you read it verse 13?
Mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema hivi: maana wewe ndiwe uliyeniumba, mtima wangu uliniunga tumboni mwa mama yangu.
For you created my innermost being.
You created my innermost being.
You knit me together
You knit me together
in my womb, in my mother's womb.
in my mother's womb. Nani alikuambia after birth? If God created me,
Iwapo Mungu aliniumba,
He knit me together in my mother's womb.
aliniunga pamoja nikiwa katika tumbo la mama yangu,
Why should I care about other human beings?
kwa nini niweze kujihusisha na wanadamu wengine?
We are controlled by people, that's why we fail.
Sisi tunadhibitiwa na watu wengine, ndio maana tunaanguka.
We are controlled by circumstances, that's why we fail.
Sisi tunaongozwa na hali, ndio maana tunashindwa.
Believe in the one who created you, who knit you in your mother's womb.
Wewe mwamini yule aliyeumba ulimwengu, aliyekuunga katika tumbo la mama yako.
Even your mother did not know the type of a child she was going to give birth to.
Hata mama yako yeye hakujua wakati wa mtoto ambaye angeenda kuzaa.
She was just pregnant.
Yeye alikuwa na mimba tu,
But she didn't know what she was carrying inside.
lakini hakujua kile alikuwa amebeba.
It was only the Creator who knew who you are.
Ni Muumba tu peke yake aliyejua wewe ni nani.
He knew your name, your future, your destiny before you are born.
Alijua jina lako, akajua hatima yako, akajua hatima yako kabla haujazaliwa.
You are supposed to go before him
Ulistahili kwenda mbele yake na umwambie,
and tell him, make me the way you want.
niumbe jinsi utakavyo.
You knew why you created me in my mother's womb.
Ulijua ni kwa nini uliniumba katika tumbo la mama yangu.
When you are knitting me in my mother's womb,
Wakati ulikuwa unaniunga katika tumbo la mama yangu,
you had the reason why you took your time to knit me.
ulikuwa na sababu ya kuchukua wakati kuniumba.
You knew why you were making me in my mother's womb.
Ulijua sababu ya kuniumba katika tumbo la mama yangu.
So this year, 2021,
Kwa hivyo mwaka huu, mwaka wa 2021,
push me to that destiny. Make me in the one that you want me to be.
niumbe kwa njia ambayo nataka mimi niwe.
Tell God.
Mwambie Mungu
And you must make sure that you remove pollution from your life.
na uhakikishe ya kwamba unatoa uozo katika maisha yako.
Poisonous people.
Watu ambao ni sumu,
Avoid poisonous people in your life.
kaa mbali na watu ambao ni sumu katika maisha yako.
People who are not going where you are going.
Watu ambao hawaendi mahali ambapo unaenda.
People who cannot help you. You go towards your destiny.
Watu ambao hawezi kukusaidia kufikia hatima yako.
Every minute is very important in your life.
Kila dakika ni ya muhimu katika maisha yako.
Don't waste doing nothing.
Usiipoteze kwa kukosa kutenda kitu.
Wake up in the morning.
Amka asubuhi, mwambie Mungu, umenipatia hii siku,
Tell God, you've given me this day. Let me do something this day.
wacha nifanye kitu siku hii.
Help me, oh God.
Nisaidie e Mungu, fungua mawazo yangu, wacha nikadhibiti mawazo yangu,
Open my mind. Let me control my thoughts, that my thoughts may obey my vision.
ili mawazo yakatii maono yangu.
If I were the young man like you,
Iwapo ningekuwa kijana kama wewe,
this world will be something else.
huu ulimwengu ungekuwa kitu kingine.
Let me see your hand.
Wacha nione mkono wako.
Tell God.
Mwambie Mungu,
Say God. Say God, help me towards my destiny.
God help me towards my destiny.
Don't let people who don't care about you manipulate your mind. Some people don't care about you, but they come and manipulate your mind.
Watu wengine hawajali na wewe.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know people who care about you?
Je, unajua watu ambao wanakujali?
Don't allow people who
Usikubali watu ambao hawajali na wewe kuweza kuzungusha mawazo yako,
Or manipulate your feelings or your emotions,
wakaweze kuzungusha hisia zako,
or control how you think about yourself.
ama wakudhibiti jinsi ambavyo unajifikiria wewe mwenyewe.
How I think about myself is myself.
Ninapojifikiria mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe.
You cannot manipulate me, Innocent,
Hauwezi ukaweza kunizungusha,
to think different about myself.
kuweza kujiwazia tofauti na mimi mwenyewe ninavyofikiria.
I can only hear you
Ninaweza tu kukusikia iwapo unanijali.
if you care about me. Don't allow people who don't care about you manipulate your life.
Usikubali watu wasiokujali kuweza kuzungusha akili yako.
Si kama unaelewana vizuri. We are twisted and pushed here and there by people who don't care about us.
Tumezungushwa, tumesukumwa hapa na pale na watu ambao hawatujali.
So don't allow people who don't care about you manipulate your life.
Kwa hivyo usikubali watu ambao hawakujali kuweza kuzungusha maisha yako.
I have succeeded.
Mimi nimefaulu.
I can say that.
Ninaweza kusema hivyo
Because I've been standing on my principle and guided by my principle.
kwa sababu nimekuwa nikisimama katika kanuni zangu na kuongozwa na kanuni zangu,
And I have not allowed anybody to manipulate my life.
na sitakubali mtu yeyote kuweza kuzungusha maisha yangu,
Because it's God who knit me in my mother's womb.
kwa sababu ni Mungu aliyeniunga katika tumbo la mama yangu.
It was total darkness in my mother's womb.
Kulikuwa na giza totoro katika tumbo la mama yangu.
I was weak, only blood in my mother's womb.
Mimi nilikuwa dhaifu, damu tu ndani ya tumbo la mama yangu.
My father and my mother did not know the child, the kind of a child that was going to be born.
Baba yangu na mama yangu hawakujua aina ya mtoto ambaye angezaliwa.
It was only the Creator God who knew the type of a child that was going to be born.
Ni Muumba tu peke yake ambaye alijua wakati mtoto atazaliwa.
That when I humbled before him
Ninaponyenyekea mbele zake
and I allowed him to control my life,
na nikamkubali yeye kuongoza maisha yangu,
he took me to my destiny.
alinielekeza katika hatima yangu, kwa sababu yeye ni Muumba.
Because he is the creator. He knew the reason, the purpose of why he created me.
Anajua sababu ya yeye kuniumba mimi.
Young men and women,
Vijana wanaume na wasichana na wavulana, kubali Mungu akaweze kuongoza maisha yenu,
allow God to control your life. And God is going to switch you away from the wrong path to the right path.
na Mungu ataenda kuwaondoa kutoka kwa njia mbaya kwa njia nzuri.
He knew why he created you, Christian.
Anajua sababu iliyomfanya kuumbe wewe.
Nobody else knows.
Hakuna mwingine anayejua, ni Mungu tu.
It's only God. And this year, things must change.
Na mwaka huu lazima mambo yabadilike.
Our enemies must bow down.
Maadui zetu ni lazima wainame.
They must see that we are great people of God.
Ni lazima wajue ya kwamba sisi ni watu wakuu wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Are you ready? Are you ready?
Je, uko tayari?
Nothing you did could have changed anything.
Hakuna chochote ambacho umefanya ambacho kingeweza kubadilisha kitu.
It only changes
Ni kubadilisha tu
when you put it in your mind.
wakati unaiweka katika mawazo yako.
Don't allow history
Usikubali hadithi ama historia
to dictate today.
kuweza kudhibiti ama kuongoza leo.
Live this day to the fullest.
Ishi siku ya leo jinsi ambavyo unataka.
Allow God to operate in your life to the fullest this day.
Mkubali Mungu atende kazi katika maisha yako jinsi unavyotaka siku hii.
And then you are going to enjoy tomorrow because today you have enjoyed it in the Lord.
Na utaenda kufurahia kesho kwa sababu leo umefurahia ukiwa ndani mwa Bwana.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Like Emmanuel,
Jinsi Emmanuel alivyo, unapoamka asubuhi unashukuru Mungu ya kwamba wewe uko hai.
when you wake up in the morning, you thank God that you are alive. Not alive.
Sio ya kwamba uko hai kwa sababu ya mwili.
Uko hai because of the body. No, no, no. We make a big mistake in our prayers.
Tunafanya makosa makubwa katika maombi yetu.
We are not alive because you are walking.
Hatuko hai kwa sababu tunatembea.
You thank God
Unashukuru Mungu
that thank you, God, because I am alive
ya kwamba asante Mungu kwa sababu mimi niko mzima Nikiwa ndani mwako.
in you. That I am still saved inside you.
Kwa sababu ya kwamba mimi niko bado nimeokoka ndani ya mwako.
Not the body. Yaani mimi asante Bwana kwa sababu leo nimeamuka ndani mwako. Siamuka kwa sababu natembea, kwa sababu nimekula, Usishukuru Mungu kwa sababu nimekula. Ish. Na wale ambao wamekufa jana. Sasa wale ni wabaya, si ndio? Sikiza vizuri. Hata ukiwa kitandani, mwenye aliimba wimbo akasema, wimbo gani ule ambaye aliimba? Nakumbuka aliimba, nani anaweza kumbuka mwenye watu wake walikufa wote wakaisha? Basi unaweza kumbuka. Akaimba wimbo mmoja wa tenzi. Wazazi wake, watoto wake walikufa, wazazi wakakufa, yani akawa kitandani akiwa amebaki peke yake. Salama. Salama. Na wakati ule akisema salama, watu wote wamekufa. Kwa nini alikuwa anaimba wimbo? Alikuwa alive. Hakuwa mgonjwa. Nyinyi ambao mlienda hospitali muone yeye ni mgonjwa, mkaanza kulia. Yeye hakuwa mgonjwa. Alikuwa anafurahia kwa sababu ameamka siku ingine akiwa bado ni mzima. Sio mzima wa mwili. Unakuwa mzima kwa sababu umeokoka. Kwa sababu bado naita Mungu Baba na Mungu anaikuita Mwana. Full stop. That's the difference. Sio kama unaelewana, kitu umenielewa. Na amka asubuhi unasema Bwana asante kwa sababu kumbe bado namuita yeye ni Baba na yeye anakuita Mwana. Usishukuru kwa sababu ya mwili, siku moja utamlaani Mungu. Ukishukuru kwa sababu ya mwili, siku moja utamlaani Mungu. Wakati utaanza utakuwa na jibu imefura hivi. Kwa sababu unategemea huu mwili, utaanza kumlaumu Mungu, kumkasi Mungu. Wakati kama ule ambao watu wanasema huyu kuisha hapo, utamlaka anasema hapana, Mungu amenilinda, imagine. Lakini usipohusu mtu unaoza, Mungu leo amenilinda. Amekulindaje? Imagine sijamtukana Mungu. Sijafanya kosa. Yaani amenilinda kabisa. Bado niko ndani mwake. Mnaona mimi nimeoza lakini yeye amenilinda. Ukisema Mungu asante kwa kunilinda, usiseme kwa sababu kulinda kwa mwili. You make a mistake. Mwili hana haja na hii udongo, hana haja na hii. Sema umenilinda, kumbe bado Roho Mtakatifu ako ndani mwangu. I am still alive. Nakwambia ukijua hivyo hautawahi lia kama mtu amekufa. Hautawahi lia kama wewe ni mgonjwa. Lakini ambayo utaambia Mungu ni ya kwamba if I am still alive
Iwapo mimi ningali hai
physically, kumbe Mungu wewe bado unataka niendelee kuishi kwa huu mwili.
kimwili,
Are you getting that? Yaani wewe mwenyewe si mwili. Unaoza lakini unaambia Mungu, Mungu anasema hapana, bado nahitaji hii udongo kidogo kwa ushuhuda. Sasa endelea kukaa hapo lakini nitakulinda wewe. Are you seeing the difference? Hallelujah. Let me see your hand.
amen.
God is good.
Wacha
God is good.
all the time.
God is about to do something in our life this year.
Mungu yuko karibu kutenda kitu katika maisha yetu mwaka huu, na mimi niko tayari kwa ajili ya hiyo.
And I am ready for that. I am ready for the miracles of God.
Mimi niko tayari kwa ajili ya muujiza wa Mungu.
I don't care what people say about me.
Haijalishi watu wanasema nini kunihusu.
I care about the future in God.
Kinachojalisha ni ya kwamba hatima yangu katika Bwana.
Are you ready for that?
Je, uko tayari kwa ajili ya hiyo?
Can you tell your neighbor, I am ready?
Mwambie jirani yako ya kwamba niko tayari.
Tell your neighbor, I am ready to flow in the Spirit of God.
Mwambie jirani yako ya kwamba niko tayari kuweza kutiririka katika Roho wa Bwana.
Let us stand on our feet.
Tusimame katika miguu yetu.
For more of our sermons, please subscribe to our YouTube channel. You can also like our Facebook page, follow us on Instagram, King Jesus Worship Center Mombasa.
Your stronghold.
We welcome you to worship with us. We are located in Mombasa, Makongo, Changamwe.
Nobody sees.